Grace Mwakamele.
Yes.
Unakuwa na jina gumu hivyo Mwaisa.
Amna, sio gumu. Sio gumu, jina la kawaida sana. Ukiona gumu sema Grace Joseph. Sababu ni Grace Joseph Mwakamele.
Ah, kwa tutoe Mwakamele.
Lakini napenda kutumia jina la ukoo kwa sababu ndo kitu ambacho kikubwa kwangu.
Lina mizimu ndani yake.
Lina chimbuko.
Mbona unakwepa nilichokuuliza? Lina mizimu ndani yake.
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana.
Kwa hiyo unapiga watu kwa sababu ya Mwakamele.
Hamna, siwapiga watu kwa ajili ya Mwakamele, kwa ajili ya mazoezi.
Sawa bana. Lakini kazi ya sura hivyo mimi naogopa.
Basi ngoja nisikaze.
Kuna umeona cheke. Bana, Grace ni moja kati ya mabondia wazuri sana nchini Tanzania.
Nashukuru sana.
Unafanya vizuri.
Nashukuru.
Nini siri ya mafanikio Grace licha ya mazoezi?
Siri ya mafanikio, cha kwanza ni mazoezi. Cha pili kujituma. Cha tatu nidhamu. Ukiwa na nidhamu ya mchezo utafanya vizuri. Basi.
Kwa hiyo nidhamu ndio chanzo cha wewe kufanya vizuri.
Yes.
Kama mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na boxing, ni kipi ambacho hii inaonekana kwako ni kipaji, haujaja kwa ajili ya kutafuta hela?
Kwanza nimshukuru Mungu, namshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Nashukuru mkuu wangu wa majeshi Afande Mkunda. Namshukuru mkuu wangu wa JKT. Nashukuru makocha wangu, viongozi, viongozi wa michezo kwa kunipa kibali cha mimi kucheza ngumi, kwa sababu ni swala la kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao wapo lakini bado hawajapata nafasi ya kucheza. Mimi ni nani? Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi yangu. Ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine, ni kitu ambacho kipo katika akili yangu, katika damu yangu, kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nimekuja kama mchezaji kwa ajili ya kuwakilisha taifa langu, kwa ajili ya kuwakilisha kazi yangu. Kwa hiyo ni mchezo, ni kipaji, kama ni kipaji kama ulivyosema wewe.
Leo utakuwepo ulingoni na watu wengi wanatarajia kuona shughuli yako pale Desire Geita.
Vizuri kabisa. Ndio.
Tutarajie nini Grace?
Binafsi mimi napenda kuambiaga mashabiki zangu, walikuwa mashabiki zangu ambao walikuwa wanifahamu, waweza kunifahamu kwa siku ya leo, kwamba watarajia mambo mazuri sana. Yaani wakati mimi napigana kwenye ringi, wenyewe wanakunywa maji. Yaani wasiwe na pressure. Yaani mimi napigana, wenyewe wanakunywa tu maji. Kwamba siwaangushi, nafanya vizuri kabisa.
Grace, hivyo ukituambia hivyo unatutisha. Mpinzani wako umemchungulia ni dhaifu nini?
Hamna, yani sio dhaifu, lakini hakuna hata kama bondia anajifunza ngumi leo, ukamwambia jielezee, usema kwamba nitapigwa. Atasema nitashinda.
Hakuna unapenda kawaida.
Hata yeye akija hapa ukimuoja atakwambia nitashinda. Lakini mimi niseme kwamba anajiamini. Kwanza lazima nilinde sifa yangu kwamba ni mwanamichezo bora wa kike Tanzania. Kwa lazima niilinde hiyo. Kwa lazima nitafanya kwa lazima nifanye kitu ambacho kwamba kwa watu wa baraza walivyochagua kukosea.
Unashinda hadi wacheza mpira nini?
Siwezi kuwaangusha. Kwa maana nasema na mimi ninavyocheza, nyie kunyweni maji. Yaani wewe mmoja wapo kunywa maji.
Kama mimi nipate maji pale.
Yaani wewe kunywa maji tu.
Hamnaga Mwaisa mshamba tunasema.
Hata siku moja hakuna Mwaisa mshamba wala hakuna Grace dhaifu.
Bana. Mbona kama unamtisha mwenzio hiyo?
Asimtishi, namwambia tu. Yaani namwambia kama yani anapanda kwenye ringi kwanza awe yuko vizuri. Sio akaja pale akaanza kulia. Mwenzie nilimpiga Songea akashuka akaanza kulia. Kataka mwenyewe ngumi na tunacheza kwenye ringi sio anaanza kulia. Asije naye akaanza kulia kwenye ringi.
Na ukipigwa wewe.
Wanaweza kunipiga yule ana. Yaani yule pale.
Kwa nini sasa?
Jinsi alivyokuja vile na sisi tumempokea vile vile.
Manake Mwakagenda amekuchagulia mpinzani ambao una mudu, hauna hofu naye.
Yaani siku zote mimi katika fight zangu zote, cha kwanza ni haga hofu pembeni. Kwanza hofu inakupigisha mwenyewe. Yaani vile unavyomuogopa mtu unapigwa kwa sababu unapanda kwenye ringi haujiamini. Bila kurusha ngumi unakuwa umejibana. Kwa mimi natumia nafasi na kupiga wewe.
Kwa hapo unamtia mwenzio hofu.
Yaani muda mrefu kashapata hofu. Yaani muda mrefu atakula hawezi.
Kwa tunavyoendelea kuongea inawezekana mwenzio asije baadaye. Twende basi tuzungumze na Wanageita.
Yeah. Wanageita wote nikimaanisha wa baba, wa mama, wasichana, wavulana, Yaani lika lote. Nachukua nafasi hii kuwaomba. Naomba mje mjitokeze kwa wingi. Japokuwa tulitaka tufanye fight jana, mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu inabidi tulifanye leo. Na napenda kuwakaribisha saa 12 mmeshafika uwanjani, mje kuona watoto wenu, wadogo zenu, tunachokifanya pale. Na lengo sio kwa ajili ya kujinufaisha, lengo kwa ajili ya kusaidia kaya zile maskini. Tumuunge mkono Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kwa sababu ni mtu ambaye ameona mbali kwamba sio kwamba anafanya kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi. Kama hela kama nini tayari anazo, yuko sehemu nzuri, lakini anafanya kwa ajili ya kuokoa zile kaya ambazo hazijiwezi. Kwa hiyo tuje tumsapoti kwa sababu unachokitoa wewe ndio kinaenda kufanyaje kusaidia wale wengine. Sisi tunawakaribisha mje mtuunge mkono, mje mtusapoti. Yaani tutajisikia amani tutakapoona watu wengi wamejaa katika ule ukumbi wa Desire. Karibuni sana.
Sema Tolio.
Sema?
Tolio.
Tolio.
Kama hapo tukimalizia Grace. Wapo wanawake wengi sana wana vipaji.
Ndio.
Lakini they are not ready, hawapo tayari kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao. Kama mwanamke ambaye pia ana kazi yake, ana ajira yake, lakini bado umeona uje kwenye kuonesha kipaji chako, hususan kwenye tasnia ya ngumi. Una lipi la kuwashauri wanadada?
Mimi kwa upande wa wanadada kila siku nasema na nitaendelea kusema. Hamna silaha nzuri kama kuweka kipaji chako hadharani. Kipaji chako wewe kama sasa hivi michezo, inayo michezo kwa ujumla ni ajira. Mbali tu kwamba unakuwa uko vizuri lakini bado ni ajira. Yaani mtu yoyote ambaye anataka, ambaye anajua sababu yeye anajua anaweza akacheza ngumi au mchezo wowote ule ambao anaweza akacheza, mimi namkaribisha aje, kwa sababu hata sisi hapa, mimi binafsi mamangu kwanza kulizika mimi nicheze ngumi. Binafsi kabisa. Mamangu mimi alikuwa hapendi nicheze ngumi, lakini nilipoanza kucheza, mwenyewe sasa ndio mtu wa kwanza mimi kunisupport. Kwa hata yeye anyanyuke, aonyeshe kipaji chake. Tena mimi binafsi, yani kipatikana msichana yote ambaye kwa Geita hii anataka kujifunza ngumi na akaperform vizuri, mimi namuahidi kabisa. Jezi ya kwanza kupandia kwenye ringi mimi nitamtafutia. Yaani mimi hapa jezi ya kwanza yeye kupandia kwenye ringi, tu anipigie tu simu mimi namtafutia.
Lakini umefanya jitihada zipi pengine unapotembea huko mtaani au kitaa kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa kike pia kushiriki mchezo wa ngumi?
Kwanza namshukuru Mungu sana. Nina watu kibao ambao wamekuja kujifunza ngumi kwa ajili yangu mimi. Mtu anakuja hadi kwenye kambi yangu, anasema mimi mbona mimi ni mwana Grace Mwakamele, nataka niwe kama Grace Mwakamele. Wako wengi sana, kuna kina Aisha, sio kuna kina Las. Yaani wako wengi mpaka nashindwa kuhesabu. Ni zaidi ya 10 na ambao wanakuja kwa sababu ya Grace Mwakamele. Kwa Dar es Salaam. Mbeya ndio sisemi, ambao kwenye mkoa wangu ndio wengi sana, mpaka wengine napigiwa simu, wengine siwafahamu. Kwa hiyo hata kwa Geita pia wangetokea kama hivyo ningefurahi zaidi.
Nikushukuru sana Grace.
Nashukuru sana kwa support yako.
Asante.